Mbali na hayo ni kwamba mamia ya wafanyabiashara na wateja wa jumba la Sarit leo walisalia katika njia panda baada ya jengo hilo kufungwa mchana kutwa.
Wasimamizi wa jengo hilo wamesema kuwa ni maduka matano yaliyoathirika zaidi na mkasa huo, na ila walikuwa wakisubiri taarifa kamili kutoka idara ya uchunguzi wa majengo nchini.
Laura Otieno anatupasha zaidi.
Wafanyabiashara waliokuwa na maduka katika jumba la Sarit walikita kambi katika lango kuu la jumba hili, wakitaka kupewa fursa ya kukagua maduka yao kufuatia mkasa wa moto uliozuka hapo jana. Ila kulikuwa na ilani kwenye lango kuu, mbali na mabawabu ambao hawakumruhusu yeyote kuingia hapa. Wenye maduka wakilalamikia hasara waliopata.
We've cancelled her launch, the meet and greet we've been able to cancel. It's unexpected, no one expected this. We also had classes, music classes in our store, but we have communicated to them, but there may be other, some of them are disappointed because we looked up to this day, we had been planning for this day for a certain period of time. Yeah.
Wasimamizi wa jengo hili aidha walisema kuwa moto wa jana ulizimwa kabisa mwendo wa saa 5 usiku. Aidha walisema kuwa shughuli ya ukaguzi ilikuwa ikiendelea na kuwarai wateja wao kuwa na subra.
Surveys will continue by the authorities, but as soon as given the go-ahead, those areas will be restored as quickly as possible.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa ukaguzi wa majengo Moses Kiongora, wahandisi na makachero kutoka idara yake walikuwa ndani ya jengo ili kubainisha kiini cha moto na kutathmini iwapo jengo hilo bado ni salama kutumika.
This kind of buildings must be inspected by experts on safety, fire safety, even lifts.
Huku wachuuzi wakisubiri taarifa kamili kutolewa hapo kesho, swala ni je, itachukua muda gani kwa wachuuzi kuimarisha tena biashara zao? Laura Otieno, Nipashe Wikendi.